Wala adui yako hakunyamaza, akasema hapana, hata naona adui akaanza kupata wivu. Shetani akaona kwamba hapana, hata nilete hata division, ndio unaenda kutana, mauti ikaenda kuongezeka, hata aliye baba na mama wanaachana, aliye mume na mke, aliye mtoto anaachana na watoto. Unaenda kuona kama ni baraka uliyepata, viombo vinaonekana, vitisho vingine vinakuwa vya kunungunikisha, vya kuumiza moyo, lazima sio inakuwa. Bwana tusaidie. Kama ni kitu ambacho ulikuwa unapangia, unaenda kutana kiombo kinakuya. Shetani hataki ufikie zile baraka zako, lakini jipe moyo, Yesu anakuja. Haleluya. Yesu akasema hapana, ulimwengu wote mbona unateseka? Kwa hii mateso ni nini haiendeki? Shauri ikafanyika mbinguni, tumutume nani ulimwenguni? Vile mambo inakuwa mazito, sasa tufanye nini? Tulete sasa jambo lingine. Yesu akasema hapana, kama mtu akiniamini atafanya nini? Ataokolewa. Asiyeamini atahukumiwa. Marko 16:16 ikaenda kuonekana adui yako saa zidogo wala saa zingine akaanza kuona unaenda kuzala. Alisemaka hautazala, alisemaka hautaoa, alisemaka hautapataka kitu maisha, lakini la multiplication ikaendelea. Sisi tukaona valere ya msalaba kwamba kuna jambo lingine hii sinya ambapo wewe haujui, na wengine wanaenda kuitia kwenye mabese, ndio vizuri, wengine wanavitia kwa nyumba zao, na wengine kwa nafasi zao, hata kuvitia kitu vimoja vyenyewe vinatandikiwa kwa makabati. Lakini sisi ambao tuliyejua hizi habari tukasema hapana, Yesu kuna mambo aliyoifanya msalabani, akaenda kuonekana kwamba ananiongezea maisha na baraka zangu zinaongezeka. Haleluya. Sababu ukienda kuonekana watu walio nje ya Yesu wana hatari na wako katika shida ambazo hawazijui. Ndio nakutanaka shida, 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 shida. Labda utaniuliza mbona na Mkristo anapitiaka shida? Naam. Shida zinakuwa fasi zote, lakini shida ya Mkristo iko tofauti na shida ya mpagani. Haleluya. Katika nafasi yule aliyekuwa amekudharau, yule aliyekuwa kwamba uko chini yake, anaenda kushangala mnakuwa sawa sawa, legalite. Sema amen. Sema amen. Na aliyewazia huko kitu anaenda kuona na wewe unakuwa zaidi yake dayer. Anaenda kuona nafasi na ngazi ingine na wewe huko ndani. Kama alikuwa na nyumba na wewe uko na nyumba leo. Alikuwa anakuona munyumba ya kupanga leo na nyie naye mko munyumba moja. Alikuwa anakuona wewe hauna gari, anaona na wewe unaanza kutembelea gari. Alikuwa anaona yeye ndio yuko na watoto wenyewe wanasoma. Wewe na wewe unaenda kuona na wewe watoto yako wanaendelea kusoma na kuendelea. Jina la Bwana Yesu lisifiwe. Lakini hata nikwambie kwamba kupitia hiyo maneno ya msalaba, kufikia hiyo wakati kuna mambo Yesu aliyapitia na tuliyasemea. Kwa nafasi hiyo akaenda kuonekana msalabani kwa dakika ya mwisho ili nifikie hiyo neema, ikaenda kuonekana kwamba alikuwa na jambo la kwanza alilisemea. Akasema, Baba, uwasamehe maadui zangu wote. Hakuhesabia mabaya, hakuhesabia kutukanwa kwake, hakuhesabiwa kuonewa. Lakini leo sisi mtakwambie tu pumbavu, mtagombana naye, utasema niache Ukristo. Yesu akafanya nini? Neno la kwanza alisema uwasamehe wenye waligombania manguo zake, akasema uwasamehe kwa sababu hawajui nini walifanyalo. Kulikuwa jambo lingine, ilienda kuonekana kwamba wamwizi msalabani, wengi wakaanza kuonekana na kusema mbona huyu ni mwana wa Mungu, mbona huyu ndio mwenye alikuwa anajitaka. Wale wamwizi nao kwenyewe walikuwa wawili msalabani. Mmoja akasema naona onekana hapa. Akaanza kumshimanga na kumwambia, kama wewe ni mwana wa Mungu na wewe ujiokoe hapa na sisi tuokoe. Bwana tusaidie sana. Ilienda kusikilika kwa ile nafasi, mmoja akasema, Bwana, kwa nini unamhukumu huyu mwana wa Mungu? Wewe hujui kwamba tulikuwa wamwizi? Wewe hujui kwamba tulikuwa wambaraga, tulikuwa wagolme? Yesu nikumbuke. Hali ile akajikutana kwamba nafasi iko ndani, akajuta, akainama msalabani, iko msalabani, akasema Baba unikumbuke. Yesu akasema jambo moja, nini? Leo hii utakuwa pamoja nami. Neno la wokovu likaenda kuonekana la pili katika maneno Yesu aliyasemea msalabani. Amina. Ilikuwa neno la pili. Kwa hali ya maisha akaenda nyamanza kimya. Yesu tu angali msalabani, angali anatikisa kichwa, angali anaangalia.
Na kumbe ako na objectif, iko na mission special. Ikaenda sikilika kwa hali ya mara kuaje? Ha? Yesu akainama akamwambia, mama tazama mwanao, nawe mwana tazama mamaye. Neno la upendo likaenda kuonekana kwa njia ya msalaba. Haleluya. Tulisemea mambo mengi. Leo kama niko nafunga hii somo, nataka kila mtu ajikutane mwa ile jambo ambalo anaweza kukutana lililompungukia, aliramase, aliokote, alikutanane naye. Upendo ukaenda onekana. Utaenda kushangala watu walio Wakristo wawili ambao wamemwamini huyu Yesu. Kanisani ndio vita inaonekana, nje hakuna. Labda kama hatungekutanana humu, labda hatungepata vita. Sasa kwa nini wakati tu tuko kanisani ndio tunaweza kuwa na vita, lakini nje labda hatukuwa na problem? Na yawezekana sikukamataka shamba wala ukunikamataka kuku, lakini kanisani tunagombania bure. Unakutana wa reverend wako wanakokotana makoti na kupasula. Pengine unakutana na waimbaji wako wanatukanana, unikule tu Bwana, ndakuonyesha tu. Na mkutane mwingine, usinikule master, ndakuonyesha. Na wengine wanatungiana masumu. Bwana atusaidie. Pengine hizo franka hauwezi zimaliza, ni wewe pekee. Mambo kadha wa kadha. Vitu vinakuwa vya uchungu uchungu. Neno la Mungu msalaba linaenda kusaulika, upendo inakosekana. Mtoto na baba, mama na mama, vidole vitatu, hawezi kunichezea, ndakukomesha. Bwana tusaidie. Ndio nakutana pia akishakuwa na maziba anaonekana sawa vile mama naye iko na maziwa, maana yake tuko sawa sawa. Hapana, Mungu atusaidie. Mwana angalia mamako, mama angalia mtoto. Na katika ile hali tukasema kwamba tumekutanana kanisani, tupendane. Ambia mwenzako nipende nami nikupende. Hiyo ni jambo kubwa kama kanisa la Mungu ambalo na sisi tunajua misio Yesu alikuja kufanya ulimwenguni. Tunapaswa kazia hiyo. Hali ya mateso, Yesu anahangaika, anatoka jasho, anahangaika, anasikia mwili unauma. Mambo na mateso naye kusudi bavuke soko iliomba.